Junior siku ya jana alikuwa kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho kitarushwa leo hewani pale Usafini. Bwana, unaambiwa Bob Junior amedhalilishwa, amepata aibu ya mwaka baada ya Diva the Boss kumwambia kwamba jana, I mean juzi kwenye birthday ya Baba Levo alikuwa ni chawa kwa Diamond Platnumz na alikuwa anajikomba komba, anajipeleka peleka, na huo ni ukweli ambao haufichiki ambao aliuona Diva. Sasa tumsikize Bob Junior alichokijibu baada ya Diva kuweza kumpa hizo shutuma.
Birthday ya Baba Levo nilikuwa naona kama anakukwepa hivi.
Kweli toka kaingia mpaka kaondoka, nani alikuwa naye karibu muda wote?
Yes, the video shows that. According to, yani, with my eyes, Nina, can I be real here? With my eyes, it was like you've been a puppy, like unamfatafata, and he was kind of avoiding you.
Nahisi una makengeza, sorry.
No, my eyes are pretty clear.
Ulikuwa huoni vizuri.
Kwenye video ambazo nimeona kwenye
Basi sikia, ulichoniuliza kesho muulize Diamond kwamba Bobo alikuwa anakufuatafuata, yeye tu atatoa jibu. Sasa mimi sitaki.
Ay, mimi nataka interview naye yeye, hii yako.
No, I'm asking, you're asking and I'm answering that.
Mimi, yeah, I know, like this is your
Sasa wewe muulize yeye, kwa sababu mpaka anakuja pale anambia Bobo, umekaa wapi, tuonane tukae pamoja hivyo.
really kakutumia message.
Si hapana, hajanitumia.
He called you kwenye simu.
Nimeongea naye. Yes.
Show me.
Sasa kuongea kwenye simu ni kushow tena?
Show the ulivyoongea.
Kwa nini sasa?
I wanna see. Kwa sababu
Mimi simu yangu
Hey, Diva amemkalia kooni.
kwenye ile Instagram kila mtu was like kama anamkwepa kwepa, kama anamkwepa kwepa, nikasema haya akija Bob Junior mimi maswali yangu yako very very straight.
Kwa kamera gani nitumie?
Hmm? Nataka kuona the number za alikupigia.
Kamera gani? Hmm?
Nataka kuona hiyo ambayo alikwambia.
Relax basi, mbona
It's okay Bob Junior, lazima tuwe na haraka, tunaenda na muda.
I'm a busy man. Unaona hii kamera iko wapi? Niweke wapi simu ili kamera ione hii.
Sasa usiweke sana kamera kwa sababu itaonyesha namba yake ya simu.
Sawa basi, hujanielewa. Oh, siweki namba na kuna kitu na kuonyesha tu. Kamera iko wapi?
Kamera iko ile 1 2 3 4.
Wapi niweke hivi?
Yes.
Okay, umeona hii?
I think here.
Umeona simu yangu hii hapa? Kuna message 999 plus kwenye message tu. Kwenye WhatsApp kuna message 999 plus.
Oh no, you have a lot of messages. Why are you keeping all the messages?
I can't read all messages.
Kwa nini usiwe na secretary au assistant?
Namba yangu watu wengi na mpango wa kubadilisha simu.
No.
Namba.
Hai, okay. So huyo ni Diva bwana, na hivyo ndivyo anavyo treat watu ambao wanakwenda kwenye kipindi chake. Sasa kwa kutritiwa hivyo hivyo, nadhani kuna nani atakayeenda? Maybe this is a scripted, lakini nani ambaye kesho Diva atamwomba interview ataelewa kwamba hii ni script ambayo ilitumika kufanya kumdhalilisha Bob Junior? Maana huu ni kama udhalilishaji, kumwambia mtu he was like a puppy, anamfuatafuata Diamond, akienda huku karudi huku, basi yeye yuko nyuma. Yani ni kama mtu ambaye alikuwa anajipendekeza kwa Diamond. This is not a question to ask somebody, ni kitu ambacho kinakuwa kama unamuembarrass mtu, na hii ndio moja kati ya sababu kubwa sana ya mastaa kuzigomea interview za Diva pale wanapoitwa kwenda kufanya interview, na badala yake sasa hivi Diva ameanza kukosa wadau wa kuja kufanya interview. Mwisho wa siku anaamua kuita watu wasiokuwa maarufu. Siku ya juzi pia
Speaking of birthday ya Baba Levo.
alikutana na mzee Yusuf na akaa anajaribu kumwambia kwamba anaomba ashiriki kwenye kipindi chake, yani aje kwenye show yake ya Lavidavi. Sasa mzee Yusuf bwana, kwa sababu naye pia ameshaona madhira, majanga watu wanaopitia kupitia kipindi hiki cha Diva, yeye bwana wala kumchelewesha, alikataa pale pale.
Leo sasa
Diva hapa anaomba interview hapa, nataka usikie.
kuongeza watu, si unajua
Kiwa mtu sumu, eh?
ndio inapokuwa, lakini ndio hivyo siku hizi sumu unanywea maziwa tu. Mambo yanatulia.
Njoo basi kwenye show yangu.
Show, mi bwana naogopa bwana, mambo ya mahaba bwana.
Ah.
Sisi tushakuwa wakubwa. Nimeambiwa.
Yeah, hivyo ndivyo ambavyo mzee Yusuf ameweza kumjibu Diva alipomwambia aende kwenye show yake ya Lavidavi. Si kwamba ati anaogopa mambo hayo, no, kwa sababu kuna watu wenye heshima zao wameshawahi kwenda kwenye kipindi chake, lakini kwa mambo ambayo yanaendelea, ndio maana watu wanaogopa.
Watu hawataki kushiriki kipindi cha Diva kwa sababu muda wowote na saa yoyote bomu linakulipukia ukiwa hewani, utashindwa hata, yani bongo unastuka kwanza, ghafla unashangaa, why should you respect me like this? Tena ghafla hewani, bora hata ingekuwa labda ni nje ya kipindi, ha? Lakini anayafanya mambo hayo hewani live, watu wanasikia. Ni kitu ambacho kimekuwa kikiwachukiza watu wengi sana. So Diva nafikiri anatakiwa kubadilika ili kipindi chake kilete mvuto, kipindi chake kipate watembeleaji. Nafikiri kipindi chake akiishi kwenye maudhui yake bila kumkosea mtu adabu, huenda ikawa ni kitu kizuri, kitamfanya awe engaged na watu vizuri, atengeneze mahusiano na watu vizuri, ili hata kesho na kesho kutwa atakapomhitaji mtu kwenye interview inakuwa ni easy kumpata. Lakini anapofanya kipindi chake kwenda kama ni cha kihunihuni, mwisho wa siku watu ndo kama hivyo wanamkataa. Nafikiri pia kuna haja ya yeye kuweza kuangalia watu ambao wamemtangulia, kina Oprah, kuna hawa kina nani, Helen, kuna zile kina Helen shows na nini. Wao wamekuwa wakitumia wasanii maarufu wa Marekani ambao wamekuwa wakifanya nao mahojiano, and kila siku wamekuwa wakipata wasanii wapya wapya wapya. Hata kama watawarudia, basi kunakuwa na strong reason ya kurudia kufanya interview na msanii, na wamekuwa wakiheshimika sana. Lakini pia sio lazima angalie huko kote, huko mbali sana, hapa hapa Bongo, kwa moja kati ya mtangazaji ambaye alikuwa anafanya kazi naye katika ofisi ambayo ametoka Diva, nazungumzia Clouds, kuna mtu anaitwa Millard Ayo ambaye naye pia ana brand yake ya Ayo TV, ambapo ukifuatilia, kama wewe unafuatilia vizuri, basi utagundua kwamba Millard Ayo ni mtu ambaye anaheshimika haswa, yani watu wanamheshimu sana Millard, achilia mbali raia wa kawaida, lakini hata wasanii wamekuwa wakiheshimu sana Millard Ayo, hata wakiitwa kwenye interview na kwa easy kwenda. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiziamini sana habari za Millard Ayo kwa sababu ni mtu pekee ambaye huwa anatoa habari za ukweli na hanaga longolongo, ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtu ambaye anajiheshimu hata kama nyuma ya pazia na vitu vyake vingine anavifanya, lakini amejitahidi sana kutengeneza career yake kuwa ya kuaminika, ya kuheshimika, na yeye pia anaheshimu wengine. Lakini ukianza kufanya vitu ambavyo anavifanya Diva hapa, hata kama wewe ni mwanahabari mchanga, basi jua tu kwamba mbio zako zitaishia ukingoni, kwa sababu unakimbilia sakafuni na sakafu yenyewe inateleza kwa sababu imemwagiwa povu la sabuni. Wewe unatoa povu tu kila siku, unatafuta kutrend, unatafuta kuongelewa, unatafuta kiki, unaiga lifestyle ya bosi wako maybe, ambaye yeye anaamini akiwa anaongelewa sana ndivyo kazi zake zinaenda. Pengine hii mentality imehamia mpaka kwa Diva, akaamini kwamba akiwa anazungumziwa sana ndivyo kipindi chake kitakuwa kinaenda. Kumbe hajui kama anaharibu kwa kuzungumziwa in a negative way, na badala yake anatakiwa atumie nguvu kuweza kuinvest katika kuhakikisha anakaa chini na kujiuliza atengeneze vipi content zake na hao wasanii ili ziweze kufanya vizuri. Mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.